Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Februari 16 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Yale ambayo tunakuandalia ndugu mtazamaji ni yale ambayo yanaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu vita vya RDF, jeshi la Rwanda, M23 na AFC ambao wao wanapiganisha utawala wa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, yaani jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Siku ya leo ni siku ya Jumapili ambayo tunaongelea mji wa Bukavu. Mji wa Bukavu ambao kwa muda wa siku tatu mfululizo watu walikuwa na fununu, uvumi kuhusu kutekwa kwa mji huo au la, kubaki kwa askari jeshi katika mji huo au kuondoka, kuingia kwa RDF jeshi la Rwanda au kuondoka. Lakini licha ya baadhi ya matangazo mbalimbali kuhusu kuto kuingia kwa RDF jeshi la Rwanda katika mji huo wa Bukavu ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini, fununu kama vile uvumi kwa sasa ni wazi. Habari zilizo dhahiri ni kuwa mji wa Bukavu umeweza kuanguka mikononi mwa RDF jeshi la Rwanda pamoja na M23 kama vile AFC. Kuna matangazo mbalimbali yaliyotolewa na ambayo kulikuwa lawama dhidi ya nchi ya Rwanda, ikichukuliwa mfano wa Umoja wa Ulaya pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kupitia akaunti yake ya Twitter X aliweza kutumia M23 ujumbe wa kuwa wasiweze kuingia katika mji wa Bukavu na vile vile waweze kuondoka kando pamoja na uwanja wa ndege waweze kuuacha mikononi mwa serikali, kwa sababu inahitajika misaada ya kiutu iweze kuletwa kupitia uwanja huo wa Kavumu, haswa inapofahamika wazi kuwa wakimbizi ni wengi wanaohitaji misaada. Ndugu mtazamaji, kuna habari zilizosema kuhusu shinikizo kutoka nje, haswa wale wafadhili na ambao wanasapoti RDF na washirika wao, lakini matukio yameonekana kuwa kinyume kabisa. Licha ya kuwa kulikuwa uvumi mwingi, askari wa jeshi kuondoka na kuacha mji huo tupu, kwingineko RDF, M23 na AFC kuingia katika mji huo na baadaye kusema tayari wameondoka na kwenda kujikusanya sehemu fulani. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, habari zilizo wazi ni kwamba waliweza ingia sasa kihuwazi katika mji huo wa Bukavu siku ya Jumapili hii ya tarehe Februari 16, na hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuvunja zile fununu zote zilizokuwa zikitokea hapa na pale. Swali ambalo watu wengi hujipa, kwa nini usemeka kuhusu shinikizo kutoka nje, haswa nchi za magharibi kama vile nchi za Ulaya, lakini hakuna kinachobadilika kwenye uwanja wa vita? Je, shinikizo zinazotolewa ni unafiki, lakini bila kuwa na uwezo wowote au mkono kwenye mambo yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kila mmoja ataweza kujipa swali na labda mwenyewe kuweza kujipa jibu. Kando na hayo, kuna mikutano inayofanyika hapa na pale, hata vile vile kikao au kilele cha Umoja wa Afrika huko mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, lakini huko ni kauli tu Za kulaani hali ya mashambulizi yanayofanywa na M23 na kutaka waondoke, lakini hawakutaja Rwanda moja kwa moja, na hata endapo wataweza kuwataja, tangu Rwanda waanze kuitaja hawa au wale, wanaonekana kufunga masikio na wanaendelea na operesheni zao, wala hawarejee au kuregea, yaani kurejea nyuma au kuregea kuto kuendelea na operesheni zao. Hivi sasa mji wa Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, umo mikononi mwa RDF, jeshi la Rwanda na washirika wao. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kwa umoja wewe kama vile mimi pamoja na wachambuzi wa masuala mengi ya kisiasa, haswa wale ambao wanaelewa siasa za kanda, je, tuhuma pamoja na hukumu zinazotolewa dhidi ya Rwanda au lawama zinazotolewa dhidi ya Rwanda na nchi za magharibi kama vile zile za Ulaya ni lawama za ukweli au labda ni kufumba macho ya Wakongomani? Hilo labda ni swali linalokosa jibu, na vile vile ni kama kitendawili kinachokosa mtegusi. Je, Wakongomani wategemee wana wale ambao wanaweza kushirikiana nao au wote ni marafiki wanafiki? Kwa kuwa ijapo matangazo yanayotolewa na nchi hii au hile kuunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni nchi huru na ambayo inastahili kujitawala, na wale wanaoivamia waweze kuondoka, hakuna alama yoyote, dalili zozote au hukumu yoyote ya moja kwa moja ambao hulaani nchi ya Rwanda na nchi ya Rwanda iweze kutekeleza yale yanayosemwa kwa midomo, bali yaonekana ni masemi tu yasiyokuwa na uzito au ambayo hayana ushawishi wowote ule. Mazungumzo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kuyakataa kabisa ya kuongea moja kwa moja na wapiganaji wa M23 AFC, lakini akitaka waweze kuzungumza moja kwa moja na Rwanda, bila ya kusahau kwamba kuna vikao vinavyofanywa huko mjini Nairobi nchini Kenya, kama vile huko Luanda nchini Angola, vikao ambavyo vyatakiwa na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kuwashirikisha M23 AFC, ambao hao ndiyo ambao wanawekwa mbele na majina yao ndiyo yako mbele kwenye mzozo huu unaoendelea mashariki mwa nchi. Lakini serikali imekataa katakata kabisa, hali ambayo inapelekea hata vile vile mvutano ambao unataka kujitokeza, huku wakongomani wamoja wakituhumu wale akina askofu wa kanisa Katoliki na wale wa Kiprotestanti, yaani CENCO na ECC, waliojitolea mara walipoona hali ya machafuko yanaendelea na nchi na kwenda mrama, waliamua wateremuke sehemu za mashariki kujaribu kukutana na wale wanaoendesha vita ili wazungumze nao kwa ajili ya kukomesha haya yanayoendelea, kwa kuwa serikali imekataa. Lakini kuna wanasiasa ambao wameanza hata kuandama hao maaskofu wakiwaita kuwa wasaliti, wanasaliti nchi. Sasa kile ambacho wakongomani wengi hujiuliza, nini kinatakiwa kifanyike wakati serikali inakataa kuzungumza na waasi, lakini waasi hao wanaendelea kusonga mbele, na ikiwa ni vita hao wanaendelea kuteka miji, ikiwa ni mazungumzo, serikali haitaki mazungumzo. Sasa wakongomani wamebaki kwenye kitendawili kinachokosa mtegusi. Na nini kifanyike basi? Kinachoeleweka ni kwamba kila mmoja anayetaka amani kurejea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anajaribu kile anachoweza ili kuona ikiwa kitaleta matunda gani, na ndicho kile ambacho maaskofu kwa duru yao wanaendelea na mzunguko wao baada ya mashariki mwa nchi, Walielekea nchini Rwanda na kwa sasa wapatikana huko Ulaya, nafasi ambako wasemeka kupatikana nchini Ubelgiji kwa sasa. Nini kitatokea baadaye? Tuyaachie majira muda. Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Kile ambacho nitakuomba wewe mtazamaji pia msikilizaji ni kabla ya kuondoka, usikusahau kusubscribe, yaani kujiabone, usiweze kukosa kulike na kuacha comment yako, na hatimaye usiweze sahau kushare, yaani kupartager kwa wengine, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yako hii Kuna Nini News. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, asante kwa kuandamana nasi.